Kwenye tuko ni sehemu ya Hewa Bora, ya Bora ya pili, ndiyo sehemu tuko mwayo. Hii ni makao ya mzee Laurent Desire Kabila, makao yake ya pili ni hii hapa. Si unaona alama ndio hii ya chargeur ya silaha yake imebakiaka hapa. Unaona tranchée ndio hii. Hii tranchée de communication ilikuwa inaingia ndani ya nyumba. Nyumba ilikuwa ndani ya chumba, kilikuwa ni hapa. Ilikuwa inateremka hivi kwenda mpaka kwenye maji huko. Na hivi ilikuwa inafunikwa yote kwa majani. Anaweza akawe ndani, akitoka hakuna mtu anaweza akamwona. Hapa unaona mavoka ambao alikuwa anapanda sehemu yake ni mjini, nyumba lazima kuwe mimea ya kudumu. Alipanda mimea ya kudumu, ndio hii avoka. Alipanda vivi mimea ya kudumu, mingazi zile ambao mabondo ya ile inatoa vile vile mafuta. Alikuwa anapenda mafuta ya maribondo sana. Ndio sababu alipanda yeye mimea hiyo. Nyumba hii ilikuwa ya miti kama kawaida ya kujenga nyumba za huko kwetu kwa asili, ilichapwa kwenye udongo. Ilichapwa kwenye udongo. Baada ya kuchapa kwenye udongo, ilitiwa bati juu, nadhani bati unaiona pale. Ilikuwa na bati juu. Linjanja, wanasema lugha nyingine. Linjanja ilikuwa hapo juu. Hii ilikuwa makao yake ya kuya kupumzika kwa muda. Familia yake ambao pale Joseph amezaliwa ni hapo juu.
Mimi nilikuwa yaya wa watoto. Nilikuwa yaya wa Hippolyte na Erdegonde. Babaka alikuwa akimuita Erdegonde Yurusura, sikujua kama ni lugha gani. Ule Joseph ule njoo Kabange na njoo Hippolyte. Majina yake yote haya. Mimi nilikaa nao muda wa utoto, hata alikuwa akienda shule hapa juu nilikuwa niko na. Hapa ndio kulikuwa shule yenyewe walikuwa wakianzia hako. Maana mama Sifa ndio mzazi wetu alikuwa kufasi yenye kuitwa kupike.
Mimi naitwa Colonel Gomanya. Mimi nilikuwa askari mlinzi wa Rais Kabila. Hapa katika vikosi vyake vya ulinzi ya kumwili tulikuwa karibuni watu tano. Ilikuwa Kabinja Deo, Kapanesol, Jean de Dieu na mimi Gomanya vile vile. Na Lukonga Abubakari. Tulikuwa watu tano. Sasa hii ilikuwa makao ya mzee ya rasmi. Nafasi za kazi ni hapo nyuma ambao tulikuwa tunaita commission militaire. Ni pale watu wote tulikuwa tukiita tu kapitali ya Hewa Bora. Ndiko site ya watu raia na nini, vitu vyote ni kule. Hii ilikuwa fasi yake ya kuja kupumzika tu. Kuna mtu mwingine mwenyewe alikuwa anafika hapa hivi hivi? Hakuna. Sisi wazamu tulikuwa pale pale mbele. Ndipo penye tulikuwa pale.
Malheureusement, en 30 ans, la forêt vierge a totalement repris ses droits et englouti tous ces sites évoqués par le colonel Gomanya. Mais Hewa Bora méritait bien son nom, qui signifie le bel air en swahili. On y respire en effet un bel air, imprégné de divers parfums des plantes sauvages. À Katupo, il fallait se refaire des forces afin d'amorcer la dernière ligne droite vers la cité de Kilembwe, sur l'autre rive de la rivière Nyakilizi. Kilembwe que les reporters de Devoir de Vérité et leurs guides et accompagnateurs avaient quitté 6 jours plus tôt pour la montée vers Hewa Bora. Après une longue marche de plus ou moins 200 kilomètres sur les traces du maquis de Laurent Désiré Kabila, les reporters sont restés près d'un mois à Kilembwe afin d'interroger et recueillir divers témoignages sur Laurent Désiré Kabila et les réalités du maquis de Hewa Bora. Laurent Désiré Kabila n'a pas été qu'un homme politique. Malgré son intense activité politique et militaire, l'homme avait aussi une vie familiale dans son maquis de Hewa Bora. Quelle était sa famille et comment s'y prenait-il pour la protéger des services de sécurité de Mobutu?
Toute sa famille vivait donc en clandestinité. Ils étaient au maquis ou dans les pays voisins. Et alors, il fallait respecter quand même l'hospitalité de ces pays-là pour les éviter des amis avec le gouvernement zaïrois à l'époque.
Mwanzo kulikuwa na watu walikuwa wanafika karibu ya mzee, yaani mwaka wa 1967 ambao alikuwa kuingia humu kwa mapinduzi, 68, 69, miaka yote hiyo alikuwa anasaidiwa na watu watatu wenyewe walikuwa wanamsaidia kumpigia chakula, kwanza kuona kubeba.
Ile wakati haya
Alikuwa bado hajaoa. Na alikuwa anakula nini? Alikuwa anakula hasa chakula cha mabango, miogo ambayo ni miogo na unga wa mahindi ndio yenyewe alikuwa anakula yeye. Wenyewe walikuwa msombea chakula ni Fazile na Asani na Ogise Munganga.
Kwa kufika pa nyumba yake ilikuwa shida. Mtakuja kubaki hapa na nyumba yake iko pale mbele. Lakini haona uwezo wa askari kufika pale. Pale ni kufamia yake tu. Na ni pale aliishi na watoto wake. Hapana mtu mwingine hata general kufika pale hakuna. Nadhani hata sura mliona pale Kinshasa, sijui kama mtu nani alijua Kabila iko na familia. Mimi naelewa nyakati hizo, mimi nilikuwa askari mlinzi wa kwake. Wa kumwili sana. Na wakati alibaki na Mama Sifa, alioa Mama Sifa, wakaendelea kubaki kama vile bibi na bwana. Kulizalika mimba yake ya kwanza, Mama Sifa alizaa mapacha. Huyu ambaye tunamuita kwa leo ni Rais Joseph pamoja na dada yake kwa jina ya leo anamuita Jeanne. Ni wale niliona wakati nilikuwa katika hali ya ulinzi pale kwake.
Mimi niliona Joseph Kabila saa tuko tunavalishwa mapete, njo nilimuona bote bawili banakuja beko na kimo kidogo, banababeba bote kumikono hivi. Njo wakati wangu wa kuwaona, sababu balikuwa banabakia fasi ya pembeni sana, balikuwa banafichwa kule. Njo pale tulihakikisha kujua kwamba, nilihakikisha kusema kwamba Sifa alikuwa na mimba. Tukasikia tetezi kusema kwamba Sifa anakuwa na mimba, na baadaye wakati balizalika ikaonekana kama Sifa anazala watoto wawili, nikawaona wangali wachanga.
Pale kuile lupango yenye kuitwa kupike de la Revolution, sikuonaka sura ya mtu mwingine ama rangi ama kivuli, na akifika pale anenea kufungwa ama kuwawa, sababu ilikuwa mkataba na sheria kubwa sana. Mama Sifa alipozala Mzee Kabila baba akaita baba yangu mzazi, akamwongelesha habari ya kwamba nipatie mtoto yako mmoja anisaidie kazi. Baba akaja kunichukua kwetu na akanipeleka kulupango ya Mzee Kabila. Tukaenda kufika kule kupike kwenye tulikuwa tunatwangia ile mihindi na kufanya mafuta. Mama alishazala, anakuwa na watoto wawili. Ule dada yake ndio mkubwa, alikuwa anaitwa Erdegonde. Joseph alikuwa anaitwa Epolite Kabange. Ndio majina yao ya utoto na waelewa nayo hiyo.
Tulisoma naye pale kwa Institut Safi Mama Njenje. Class yetu walikuwa wanaita section gardienne. Tulikuwa pale naye pale pamoja mbo na mwalimu wetu Astrida, tulikuwa tukisoma naye pale pale Hewa Bora. Afu alikuwa angali mtoto sana. Tulikuwa tunaikala naye kiti moja. Wakati tulikuwa tunasoma nao pale masomo moja, tulikuwa na ule dada yake walikuwa wanamuita Chungwe de Gonde. Yeye rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila, ile wakati tulikuwa tunamuita Kabange Epolite Joseph. Alafu tulisoma naye somo moya, tunaishi mzuri. Bo, alikuwa mtu mpole sana, alikuwa hapendi kusema sema, alikuwa hapendi kuona watu wanagombana. Kila mtu akigombana, yeye anakuwa tayari pale kwa kuamua kabisa. Mzee Laurent Desire Kabila kwake haikukuwa kila mtu wa kufika ovyo ovyo, mpaka uwe ule mtu banakuaminia sana, banakupenda zaidi ndio unafika. Jina yake ya kiodari ile tulikuwa tunamuita Mwavi Mwazambale.
Joseph na Erdegonde. Watoto niliwabeba, ni lazima na wakumbukaka, naweza kujua hivi Erdegonde alikuwa mkali sana. Ule bawili mkubwa ule alikuwa mkali sana. Joseph alikuwa mtulivu sana tangia utoto wake. Alikuwa mtulivu, mtulivu. Kuachana na mama Sifa, akuna watoto, kuna Erdegonde, Epolite, Mapenzi, Iji.
Mzee alikuwa na watoto wengine mbele ya Joseph. Mzee alizaa kabla ya rebellion, angali kwa mwingine ndio kwenye alizalia huko, tulisikia hivyo alizaaka. Alizaa mtoto wa mwanamke sijui Jeanne. Jeanne ndio tulisikia mtoto wake mwingine alizaa mbele kabisa mahali ya mapinduzi. Hayaingiza umaki.
Ndio aliwahi kuzaa Jane, sijui ana ndugu zake ambao niliwahi kusikia kwamba alizaa watoto watatu wa kike tu, ndio yenyewe alizaa.